Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, karibu ni kufahamisha habari ambazo zimetufikia katika meza yetu habari. Hizi ni breaking news ambazo tumezipata, ndio maana nimeleta hii kanda kwa njia ya audio, lakini niko njiani kuelekea studio, nikifika nitakuwa naonekana kwa picha. Sasa wacha niwafahamishe haraka haraka kile ambacho kinaendelea siku ya leo, siku ya Ijumaa tarehe 27 mwezi wa tatu, kulikuwa na mkutano ambao uliweza kuandaliwa na Linda Ground, mkutano ambao uliweza kuandaliwa na Oburu Odinga, Gladys Wanga na Junet Mohamed, unajulikana SDC, yani Special Delegates Convention, mkutano ambao unaendelea sasa hivi wakati tunaenda hewani katika eneo lile la Jamhuri Grounds. Sasa kwa sababu ya masaa, ODM imeweza kumchagua kiongozi mpya wa chama hicho cha ODM ili kumrithi mwenda zake hayati Raila Odinga. Unajua Oburu Odinga hakuchaguliwa kuwa kiongozi wa chama cha ODM. Amekuwa akishikilia, yani tunasema in English acting party leader. Sasa leo Junet Mohamed ambaye ni kiongozi wa walio wachache katika bunge la kitaifa alisimama kule mbele kwa delegates ambao walihudhuria mkutano ule, wakapendekeza jina la Oburu Odinga, alafu wakasema tumupitishe ama ni akina nani? Yaani uchaguzi mwingine ukora ukora, ni akina nani wanaunga mkono Oburu Odinga kuwa kiongozi wa chama cha ODM? Wakainua mikono, akasema the ayes have it, yaani akachaguliwa hivyo. Sasa Oburu Odinga ameweza kuidhinishwa kuwa kiongozi mpya wa chama cha ODM ili kumrithi kakake Raila Odinga. Habari zingine ambazo tumezipokea nitakufahamisha. Oburu Odinga amekuwa akishikilia kwa miezi 5 iliyopita kama kaimu party leader ama kiongozi wa chama cha ODM. Viongozi wengine ambao wamepitishwa ni hivi: Gavana wa kaunti ya Kisii Paul Simba Arati naye amepitishwa kuwa kiongozi ambaye ni deputy party leader, yani tunasema naibu kiongozi mkuu wa chama cha ODM Paul Simba Arati, na amekuwa akishikilia wadhifa huo, sasa amepitishwa tena. Mwingine ni gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Nassir, naye ameweza kupitishwa kuwa kiongozi ama naibu kiongozi wa chama cha ODM, tunasema deputy party leader. Kwa hivyo kufikia sasa tunaendelea kuwafahamisha, kufikia sasa Paul Simba Arati na Abdulswamad gavana wa Mombasa wamepitishwa kuwa manaibu viongozi wa chama cha ODM. Sasa seneta wa kaunti, habari zingine ni hizi. Seneta wa kaunti ya Vihiga Godfrey Osotsi mwenye amekuwa deputy party leader ameongolewa kwa sababu yeye hakuhudhuria mkutano ule na kwa sababu hajapendekezwa kuwa yule ama miongoni mwa wale ambao wangechaguliwa kuwa viongozi wa chama cha ODM. Ikumbukwe Godfrey Osotsi anaunga mkono Linda Mwananchi ambayo inaongozwa na Edwin Sifuna, na sasa hivi wanaendelea na mkutano huo, nitawaeleza. Niko karibu kufika kwa studio. Sasa habari tunamwaga kumwaga siku ya leo. Tunamwaga kumwaga, usiende mahali popote, lazima nitakufahamisha habari za ukweli ambazo zinatufikia katika meza yetu ya habari. Uchaguzi ndio huo ambao umefanyika kwa kikao kile cha Oburu Odinga Linda Ground, kinajulikana Special Delegates Convention, kinaendelea sasa hivi wakati tunaenda hewani mida hii ya saa 7 na dakika 10 tunapoenda hewani. Kwa hivyo kufikia sasa tunaweza kuripoti kwamba Oburu Odinga ameidhinishwa kuwa kiongozi wa chama cha ODM na atasaidiwa na Paul Simba Arati ambaye ni gavana wa kaunti ya Kisii na Abdulswamad Nassir gavana wa kaunti ya Mombasa watakuwa wasaidizi wake katika chama cha ODM. Tunaendelea kufuatilia, tutaona Gladys Wanga kama atapitishwa tena kuwa mwenyekiti wa chama hicho. Lakini kumbuka ya kwamba hapo awali walisema ya kwamba katika mkutano wa Special Delegates Convention hakuna uchaguzi. Sasa huu sio uchaguzi, lakini sio uchaguzi kwa sababu ni kupendekeza na kupitisha, wanasema ikuwe hivyo kwa sababu katika mkutano wa Special Delegates Convention hauna swali la kuuliza, kile ambacho kinapitishwa kinapitishwa hivyo, na wanataka kufanya haya ili mradi waweze kufaulu kwa juhudi zile ambazo wanalenga. Wanataka kuingia katika makubaliano na chama cha UDA Ili kutengeneza katika serikali ambayo itaundwa 2027 wakibahatika kuunda hiyo serikali, hatujui. Sasa Oburu Odinga, hawa ni wale ambao wanaimba two term, two term, ndio maana wamepitishwa wote. Wale wa kuimba two term ndio hao, lakini wale wa kuimba one term hawezi kuchaguliwa. Akina Edwin Sifuna, mnaona yale ambayo yanamwandama. Tunaendelea kufuatilia, ila tu aliweza kuambiwa na kamati ama baraza lile ambalo linashughulikia migogoro ya vyama vya kisiasa humu nchini, Edwin Sifuna aende kwa ODM wazungumze, wasuluhishe kabla ya kufika kwao ili uamuzi kutolewa. Kwa hivyo kufikia sasa hayo ndio yanaendelea. Na Edwin Sifuna mkutano wake nitawaeleza ambao unaendelea nao unaitwa People's NDC, People's National Delegates Convention. Nao nitarudi ili niweze kuwaelezea yale ambayo yanaendelea. Kwa hivyo kufikia sasa hao ndio viongozi wamechaguliwa kufikia sasa. Sijui kama Catherine Omanyo atapitishwa kuwa katibu mkuu, lakini haiwezekani kwa sababu kesi ipo ya Edwin Sifuna bado haijakamilika ama bado haijashughulikiwa ili kuchukua nafasi hiyo ya kuwa katibu mkuu wa chama cha ODM. Hayo ndio yanaendelea sasa hivi, lakini kufikia sasa tunaweza kuripoti kwamba chama cha ODM kimeweza kuwawanyika kwa pande mbili. Hao wengine walinda mwananchi wameamua kwenda zao, na hao wengine walinda ground ambao wanaimba two term wameenda zao. Kwa hivyo ni hizi nguvu za kisiasa katika chama cha ODM vile zinaonekana zimedidimia tena zaidi. Kufikia sasa zimedidimia kwa sababu tuko na mirengo miwili katika chama cha ODM. Akina Edwin Sifuna wakasema nendeni na hiyo chungwa chungu, na wao waendelee kubaki upande huu mwingine. Lakini kwa sasa hivi Edwin Sifuna, kama Waswahili walisema ya kwamba mwenye macho haambiwi tazama, anastahili kuunda chama chake cha kisiasa ama Linda Mwananchi aiweze kuunda chama chao cha kisiasa, kwa sababu hawa wengine vile wameanza na kupitisha mambo hapa na pale, hata wamefanya hivi ili mradi waweze kumzuia Winnie Odinga kuchaguliwa kuwa deputy party leader, kwa sababu alikuwa amependekezwa na mwakilishi ambaye ni mbunge wa eneo bunge wakilishi la Makadara, George Aladwa, akasema ya kwamba lazima huyu Winnie Odinga ambaye ni kitinda mimba ya Raila Odinga aweze kuwa naibu kiongozi mkuu katika chama cha ODM, lakini vile hali ilivyo hawezi kumkubalia. Wakimkubalia niko papa hapa kuhakikisha kwamba nawajulisha yale ambayo yanaendelea katika mkutano huu wa Special Delegates Convention ambao unaendelea sasa hivi wakati tunaenda hewani mida hii ya saa 7 katika eneo lile la Jamhuri Grounds. Hayo ndio tumepata kufikia sasa. Nikirudi nitawafahamisha tena zaidi. Asanteni sana. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always with our WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.